Naam, nipo katika usiku wa Bakers Gala Dinner ambayo hii imehusisha wapishi mbalimbali ambao walipata mafunzo kutoka kwa Chef Tuba. Huyu anatokea Uturuki, mpishi maarufu zaidi ulimwenguni, ambaye pia kwa usiku huu pia ameonyesha namna ambavyo alivyokuwa akitengeneza keki yenye muonekano wa sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ambapo anaeleza ametumia muda usiopungua masaa 8 kwa ajili ya kuitengeneza, lakini ameitengeneza kama zawadi ya kumpatia siku yake ya kuzaliwa. Tunaye mwandaaji wa hii gala ambaye si mwingine bali ni Zena, anatufahamisha zaidi kuhusiana na hiki.
Hii ni Bakers Dinner Gala. Ni event ambayo imekusanya bakers mbalimbali kutoka Tanzania, nje ya Tanzania. Tuna watu wametoka Kenya, wengine kutoka Uganda, wengine Mozambique. Kwa hiyo tuna watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya Bakers Dinner Gala. Na hasa tuko hapa kwa ajili ya kumkaribisha Chef Tuba ambaye ni chef ambaye ametoka Uturuki kwa ajili ya kufanya madarasa ya kutengeneza umbile la kitu ama mtu. Kwa hiyo tulikuwa naye kwa kipindi cha wiki nzima. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wamegraduate, tumewapa zawadi kama mlivyoona na tumewapa vyeti vyao kwa kumaliza darasa international class. Hii ni international class tulifanya. Kwa hiyo wamepewa vyeti vyao international wakiwa hapa Tanzania. Kwa kuliko mtu kutumia gharama ya kwenda nje kumfata yeye, sisi tumetumia nguvu kubwa ya kumleta Chef Tuba hapa Tanzania. Darasa lilikuwa milioni 2,750,000, darasa la siku mbili, na kuna darasa lile la demo ambalo lilikuwa 650,000. Kwa hiyo ukijumlisha na kuja kwenye 3 point something. Na dina pia kiingilio ilikuwa ni 300,000.
Sawa. Why umeona ufanye hivi?
Yes.
Umeona kuna nini kwenye
Nimeona kuna gap kubwa ya bakers baada ya kufanya cake off competition. Nakumbuka mara mwisho mlikuwepo, tulifanya cake off competition 2018 na 19. Kwa hiyo 2020 na 21 tukatumia nguvu kubwa ya kuwaelimisha Watanzania ambao waliweza kushiriki kwenye mashindano. Kwa hiyo tulitaka waji advance zaidi na wajiendeleze vipaji vyao. Kwa hiyo tukamapproach Chef Tuba ambayo ilikuwa 2000 na kama 19 hivi. Akatuambia kwa kipindi hiki kilikuwa COVID na nini, kwa hiyo hakuweza kuja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mwaka huu ameweza kufika na amewafundisha Watanzania ambao Watanzania walikuwa 14 na Mkenya mmoja katika hilo darasa. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo tunatarajia kufanya East African Cake Off Competition. Kwa hiyo ita include Watanzania, wa Uganda, wa Rwanda, Burundi na Kenya, ambayo yatafanyika hapa labda mwezi wa 9 ama wa 10. Kwa mazungumzo nilikuwa nikizungumza na chef, amesema kwamba hivi vitu vinahitaji pia kipaji cha mtu cha mkono, kama mtu anajua kuchora ama vipi, na anahitaji mtu ambaye si mvivu, kwa sababu inachukua muda, inaweza ikachukua hadi masaa 8 ama masaa 12 kutengeneza keki moja. Kwa hiyo ni keki ambayo ina take time na ina take akili nyingi labda, ama tuseme muda mwingi kwa baker kutengeneza keki kama ile. Lakini kwa feedback yake chef amesema kwamba kwa wanafunzi wote aliowafundisha nchi mbalimbali, ameona Watanzania wako active sana na wamependelea ujio wake. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Safi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza na kuwavutia wengi ni muonekano wa keki yenye picha au sura ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu.
Ndiyo. Yes.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na keki hiyo.
Ni keki ambayo nilikuwa natamani kwa muda mrefu kuifanya kwa sababu mama ameiwakilisha nchi yetu kama mwanamke na sisi kama wanawake tunafata njia yake. Kwa hiyo nilitamani sana kuifanya kama zawadi kwa siku ya birthday yake, kwa sababu birthday yake ni kama siku 4 baada ya leo. Kwa hiyo nilitamani sana hii keki imfikie, na ndio maana tukatumia fursa hii kumleta Chef Tuba hapa, tukaona hii keki aipokee. Kwa hiyo yes, itamfikia.
Okay. Safi. Gharama pengine itamshtua kidogo, itakuwa simetumia gharama kubwa sana.
Ni expensive sana, lakini hatuwezi kutaja gharama.
Materials zake tunaweza kusema.
Yeah, material zake ni keki expensive kwa sababu keki anazozifanya yeye ni expensive basi. Ni keki yenye gharama kubwa.
Kwa waliojifunza tunaweza tukategemea wakatengeneza kama hivi.
Yes, wanaweza, kwa sababu ukiangalia kwa keki ambazo zimetengenezwa hapa kwenye darasa, ni mara yao ya kwanza kwa Watanzania kutengeneza keki kama ile, lakini wameifanya kwa vizuri na kila mtu aliweza kutengeneza yenye shape yake, yenye sura yake, yenye kichwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo inaonekana ni kitu ambacho Watanzania wanaweza. Ilikuwa ni njia tu shortcut ya kuwaonyesha wao waweze kuifanya kitu kama kile.
Ye chef ulivyomwambia nataka tutengeneze keki yenye picha yenye sura ya rais, alihitaji, kuna vitu vyovyote alihitaji na kuna changamoto zote zilitokea, labda kuharibika, kufanyaje?
Yes. Hapana, hapana, hakikutokea chochote kwa sababu keki tulitengeneza ilichukua labda kama masaa 8 ama 9 kutengeneza hiyo keki. Yes.
Okay, na ila alihitaji nini tu sana sana kwenye vitu vingine, labda
Alitumia picha yake, ni picha ambayo iko Tanzania kote, ni picha ile presidential picture ambayo iko kila sehemu kwenye maofisi na nini. Kwa hiyo ile ndio picha ambayo tulitumia kutengeneza keki ya Mama Samia. Na pia kwa siku ya leo nilitamani sana kuizindua app yangu, japo ilinichukua muda kuitengeneza, lakini iko kwenye final stage. Kwa hiyo leo nitatumia pia fursa hii kuizindua. Ni app inaitwa Cake Off. Hii app inawahusisha bakers na wateja wao. Kwa hiyo wewe kama ni mteja ambaye unapenda mambo ya keki keki, labda imefika wakati, labda imefika saa 12, wewe ni mtu wa kazi, umesahau shughuli, umealikwa kwenye shughuli na unahitaji keki kama hiyo. Kwa hiyo ukiingia kwenye app, the app is free, unaingia bure, hulipii malipo yoyote, unajiregister tu kwa email labda ama kwa phone number, utaweza kuona keki za bakers wote waliokuwepo Tanzania, waliokuwepo nje ya Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anaweza akafungua account na akapost kazi zake, na nyinyi kama wateja mnaweza mkawafikia bakers hawa wakapost bei zao na wakapost. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitawaunganisha bakers na wateja wao.
Hongera, ni miongoni mwa wanafunzi wa Chief Tuba siku ya leo, na una lipi la kuwaambia Watanzania?
To be honest, kwanza nimefurahi kwa sababu ilifikia kipindi unasema mimi leo siendi kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Unajua watu wanaona tu ile siku 4 umemaliza, haikuwa kazi rahisi. So for me I'm very happy. Very very happy.
Okay. Wewe ni mpishi wa muda mrefu, na maana hata keki ulikuwa unapika muda mrefu. Kitu gani kipya umeongeza kwenye upishi wa keki?
Mimi kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kuumba maumbo. So nikawa nataka kujua unafanya fanyaje linatoka gauni, unafanya fanyaje anatokea mtu. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho kimenifanya nivutike kiurahisi, kwa sababu hakuna kingine kipya. Kama kupika keki najua napika nzuri, kama ni kutengeneza vitu vitu vidogo vidogo I know. Kwa kitu ambacho nilichokuwa nataka ni kitu unique ambacho nitakipata au nitakuwa nacho mimi, mwingine labda hana.
Kwenye utengenezaji wa maumbo, umbo gani lilikuwa gumu kwako na ulivyojua umefurahi?
To be honest, kutengeneza mtu. Yaani kwa sababu kwanza unajua unaenda steps za binadamu kabisa. Mnaanza kutengeneza lile fuvu, mnaliacha linalala likauke. Kesho sasa ndio balaa. Nikasema kumbe Mungu ndo alipata shida hivi kutuumba. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nimefurahi, natamani sana nifike nyumbani nianze kufanya mazoezi, kwa sababu huwezi kujua yani ile direct kwa siku moja. Lazima ufanye mazoezi ili umpatie yule mtu atoke, yani kama video wewe na kutoa na kutoa mzima yani. Watu wanakukata na wanakukula.